Uongozi wa klabu ya Yanga umesema kuwa swala la Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji, kucheza chini ya kiwango na kuondoka baada ya dakika 64 alizotumia uwanjani linaruhusu benchi la ufundi, kwani wao ndio wanafahamu ufiti wa kila mchezaji. Morrison mwenye mabao matano alitumia dakika 64 Julai 12 uwanja wa Taifa, wakati timu yake ikipoteza kwa kufungwa mabao 4-1 kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali dhidi ya Simba. Nafasi ya Morrison ilichukuliwa na mshambuliaji wa Yanga Patrick Sibomana ambaye aliingia kumaliza dakika 26. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela amesema kuwa Morrison alisamehewa na mashabiki baada ya kufunga mbele ya Kagera Sugar, ila kwa kushindwa kuonyesha kiwango bora kiliwakasirisha mashabiki. Amesema suala la Morrison kushindwa kucheza kwa ubora hilo lipo ndani ya benchi la ufundi ambalo linatambua ni namna gani mchezaji alishindwa kuonyesha kiwango. Kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar alifunga bao pekee la ushindi na mashabiki walifurahi na walimsamehe, ila kwa kuwa ameshindwa kuonyesha kiwango kikubwa basi anazomewa, tutalifanyia kazi, aliweza kusema. Morrison baada ya kutolewa aliongoza safari mpaka nje ya uwanja ambapo alichukua bodaboda na kuelekea kusikojulikana. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, endelea kuitazama J19 TV. Karibu.